Usingekuja leo hapa. Ndugu zangu, bila kupoteza wakati, najua muda umekwenda sana. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Tume ya Kudhibiti UKIMWI. Nilikuwa niko Chato, lakini nikaona nije hapa Mwanza oye! Ndugu zangu, UKIMWI ni kama hela, kila mtu atakwambia hana. Kwa hiyo niwaendelee kuwakumbusha vijana, ukitaka kwenda kugongea banana, basi jitahidi kutumia kondomu. Na hili ni lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini unakuta bado kuna mtu anakwambia hata ukitumia kondomu haina ladha. Kwani mapera huwa mnamenya? Tutumie vikondomu vijana. Ndugu zangu, utamu wa siku moja ndio uchungu wa kesho. Utamu unaopata leo ndio uchungu wa kesho. Mimi ninafahamu Iringa na Njombe ndio wanaongoza kwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini niwapongeze kwa sababu ndio wanaongoza kwa kupima. Iringa oye! Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na ndugu Ummy Mwalimu, niwapongeze sana katika jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya hapa katika kutoa elimu kwenye masuala ya UKIMWI. Na mimi mwenyewe ndugu zangu niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja na nyinyi, lakini pia niwaeleze tu ukweli ndugu zangu mnaoishi na maambukizi ya VVU, tunapoanza dozi tusiache dozi. Wako watu wakishapima wakigundulika wameathirika, basi dozi ndio wanaacha kabisa. Ile homa inapokuja kurudi, basi namchukuliza kabisa. Nasema uongo ndugu zangu? Haya ndugu zangu, muda sio rafiki, niwashukuru sana, na ndio maana nilimteua hapa Dr. Maboko. Nilijua kabisa huyu ni mchungaji, kwa hiyo asipotoa semina kuhusu masuala ya UKIMWI atakemea pepo la michepuko. Asante sana ndugu zangu. Mungu ibariki Wizara ya Afya, Mungu ibariki Ofisi ya Waziri Mkuu, Mungu ibariki Tume ya Kudhibiti UKIMWI. Asanteni sana kwa kunisikiliza. RPC wa mkoa yuko hapa? Mheshimiwa RPC, hebu njoo hapa bwana. Mwanza oye! Mkuu wa mkoa, nikuombe hapa bwana, ndugu yangu.
Tena unajua unapomchangia rais unaongeza uchumi wa nchi. Ngoja tumchangie rais wetu jamani. Karibuni sana.
Haya ndugu zangu, tumtunze rais kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Ngoja nisogee hapo hapo.
Jamani, makofi makofi.
Hapana bwana RPC. Haya, Mungu awabariki sana ndugu zangu. Ni lazima tumuunge mkono rais kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Mimi nitoke Chato hapa alafu mniache hivi wakati mimi ndo nimewaajiri. Kwani Dodoma nitatembea kwa miguu? Si lazima tupate hela za mafuta hapa hapa. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Haya, Mungu awabariki sana.